Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Jokate Mwegelo. Tuko hapa na mwanadada Jokate Mwegelo. Kuna picha zake bwana hapa ambazo zimepostiwa, ambako hii ilikuwa ni siku ya jana kwenye kile kikao cha wanawake ambacho yeye kama katibu wa Umoja wa Wanawake Tanzania alikuwa ameitisha hicho kikao. So kulikuwa na mastaa wengi ambao waliweza kuhudhuria pale, akiwemo Zuchu, Nandy, nani, kina Mwasiti, Lady Jaydee, Khadija Kopa, mastaa kama wote wengi kweli kweli walikuwepo pale. Kwa hiyo kuna picha zake sasa hapa ambazo zimeweza kupostiwa na Wasafi. Watu bwana wameanza kumdiss kweli kweli Jokate Mwegelo hapa kwamba mbona hazifanani na zile picha zake ambazo kila siku aga anaziposti kwenye akaunti yake Instagram. Kwamba hizi picha zimekuwa ni tofauti na zile ambazo Jokate waga anaziposti. Why? Naona bwana kwamba hapa anaonekana umri wake umeenda na nini, ambako wamekuja tu na kuposti hizo picha na kusema katibu mkuu wa UWT Taifa Jokate Mwegelo akizungumza kwenye uzinduzi wa wimbo maalum unaoelezea thamani ya mwanamke kwenye jamii, kuongeza juhudi za mwanamke ikiwemo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan uliozinduliwa rasmi leo Machi 7, 2024. Yakaja akasema kwamba mbona kama analia. Yakaja akasema nasubiri sasa. Sasa anasema kwamba sasa subiri posti atakazoposti mwenyewe. Utakuta akikutana na Jokate wa huku watauana. Unaona bwana kwamba zile posti ambazo ataziposti Jokate kwenye akaunti yake Instagram na hizi posti za Wasafi zikikutana zinaweza zikauana. Sasa kwamba machozi yatamtoka Jokate bila filter, ni kwamba bila filter ni binding wa kiao wa kawaida sana. Akaja akasema pia kwamba kwa nini wakiao jamani. Akaja akasema pia kwamba du waisema umenifanya nicheke sana. Akasema kwamba she looks beautiful, naturally beautiful. Nothing wrong with the pictures. Or you prefer fake hair wigs. Akaja akasema pia kwamba niondolee panki hapa hilo. Akaja akasema pia kwamba kwa nini hajanyoa cutting master jamani. Casting master mwenyewe akaja akasema kwamba sijui imekuwaje. Kwa sababu kwamba hizi kamera zenu zitakuwa na shida jamani. Nyie Wasafi. Picha kapigwa Jokate katokea Zuena wa Diamond Platnumz. Akaja akasema pia kwamba siku zote original face ni picha ulosema mbaya. Unajua hilo kisha ukaifuta. Mwingine pia akaja akasema mkumbuke ni mjamzito, kwa hiyo anabadilika kutokana na hali yake. Yakaja akasema mimba ya pili au? Yakaja akasema ndio ya pili. Kwa sababu kwamba ukimwangalia tu anaonesha ni mjamzito. Kwa sababu kwamba hongera kwa kaka Fredi, naona anakimbizana na muda. Maana muda ni mchache. Kwa sababu kwamba to my side nasikitika sana, maana najua God is not happy. Kwamba maana najua God is not happy kuzaa out of wedlock. Anasema ni dhambi sana. Dhambi haijawahi kuwa na matokeo mazuri. Akaja akasema endelea kusikitika dear, but life goes on. Kwa sababu kwamba mwanadamu aliumbwa kuyaishi mapenzi ya Mungu. Ni sawa, life goes on. Kwamba ni sawa, let life go on. Matokeo yatajidhihirisha yenyewe. Kwa sababu kwamba Jokate mbona kama kabadilika sana. Anasema kwamba ni kama nuru leo haipo. Ai jamani. Yakaja sasa pia kwamba I think she is expecting. Akaja akasema kwamba amkumbuke pia umri hausimami jamani. Kwa sababu kwamba umri wake bado sana kuwa na muonekano huo. Aidha ana mimba au kafanya kazi bila kupumzika kwa kipindi kirefu, hapo sawa. Yakaja akasema pia kwamba apewe koji ya ogee. Yakaja akasema koji imeleta vita nchini. Kwa sababu kwamba ndo nini wifi yangu hiyo jamani. Kwa sababu kwamba haiwezi vita hiyo, maana mpambano ni mkali mno. Kwa sababu kwamba uongozi jamani unazeesha. Huyu akaja akasema kwamba unajua tena waukae jamani, okay. Akaja akasema pia kwamba yani majukumu muda wote. Kwa sababu kwamba angebaki tu na nywele zake jamani. Huyu akaja akasema kwamba upo sahihi kabisa. Kwa sababu kwamba majukumu kuna muda unachoka. Kwa sababu kwamba hana mambo mengi, huo ndio uongozi simple. Akaja akasema kwamba na rosari kabisa. Sasa kwamba yani wewe umeona kama mimi aisee.
Kwa sababu kwamba Jokate siku hizi amekuwaje huyu dada? Maana alikuwaga ni mzuri sana, lakini naona da. Huyu akaja akasema CCM wamemfanyia yao kazeeka mtoto wa watu. Kwa sababu kwamba dada yetu ni mjamzito. Kwa sababu kwamba apewe koji haraka. Yakaja akasema hatimaye Jokate kazeeka bwana. Yakaja akasema kwamba unataka asikue au wewe unahisi miaka 37 ni miaka 18? Kwa sababu kwamba rafu Wasafi mmemfanyaje mheshimiwa tena jamani? Kwani kawakosea nini kisichoongeleka? Kwa sababu kwamba mkiamaliza jamani, da nimelia sana. Yakaja akasema pia kwamba watu mmekazana na kukosa muonekano wa Jokate, na kukosoa muonekano wa Jokate. Unafikiri muonekano unaliwa? Mnafikiri hiyo nafasi aliyopo aliyoipata ni kwa muonekano? Anasema kwamba waliangalia kichwani na ana kitu gani? Kuna wengine wana muonekano mzuri tu, lakini wakifungua mdomo kuongea ndio utajua kichwani kuna nini. Akaja akasema pia kwamba anasemaje? Kwani uzee ni dhambi jamani? Wewe wazazi wako wote bado ni vijana mpaka leo. Kwa sababu kwamba rafu uzuri ni kwamba wote tunaoelekea huko, wote tunaelekea huko huko. Tena mimi natamani anifikishe miaka 100 kabisa, Mungu anisaidie. Yakaja akasema pia kwamba Wasafi nunueni kamera nzuri. Yakaja akasema sio wanunue kamera, hawataki kudanganya watu, unapewa kitu jinsi kilivyo. Kaza kwamba pongezi nyingi sana kwa Mubaraka alinyoa jana. Yakaja akasema pia kwamba huyo ndiyo yeye sasa, sio kwenye zile posti zake ambazo waga anajiposti. Huyo akaja akasema vunja bei katuharibia pisi yetu aisee. Kwa sababu kwamba mia Wasafi ninachowapendeaga mnatoaga kitu clear. Hebu mwambieni asuke tu dada Jokate. Kwa sababu kwamba ukifuatilia siasa ndo una change. Maana hizo mambo ni za wazee. Watakiwa kuwa serious, sio slay queen tena. Na muonekano lazima ubadilike. Akaja akasema kwamba kabisa yani ni stress tupu.
Sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.